Mwanzoni mwa wiki hii Roman, kiongozi wa Al-Qaeda ilitoka ripoti kuwa ameuawa.
Mm. Ndio.
Lakini Taliban pia nimeona wamesema watachunguza kujua alikufaje, na zaidi ni kwamba hawaamini taarifa iliyotolewa na Marekani.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa nini?
Yes. Kama unakumbuka mwanzoni mwa wiki hii, nadhani ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kupitia vyombo vya kimataifa tulipata taarifa ya kwamba kiongozi wa juu kabisa wa Al-Qaeda ameuawa kwa jina la Ayman al-Zawahiri. Huyo alikuwa ni miongoni mwa wale founding fathers ama wale ambao walianzisha Al-Qaeda mwaka 1988. Ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na Osama bin Laden pamoja na watu wengine, na tokea kifo cha Osama bin Laden mwaka 2011 huyu bwana amekuwa kama ndio emir, unajua, kwa maana kiongozi mkuu, kiongozi wa Al-Qaeda wenyewe wanamuita emir kule. Kwa hiyo yeye ndo amekuwa kiongozi tokea mwaka 2011 mpaka kifo chake siku ya Jumapili. Na inavyodaiwa huyu bwana, unajua, wanadai kwamba alitoka Pakistan akahama na familia yake kuja kuhamia Kabul pale Afghanistan.
Okay.
Na wanadai kwamba siku ya Jumapili serikali ya Marekani ilishambulia kwa drone pale kwa mabomu ambayo yanaitwa Hellfire. Sawa bwana. Kwa hiyo inadaiwa kwamba mabomu mawili alipiga katika balkoni yake ambapo alikuwa amekaa akafariki. Sasa
Ndio hayo mabomu ya drone eh?
yes, mabomu ya drone ambayo yanaitwa Hellfire. Sasa nimekwambia huyu ni mtu ambaye ni kiongozi mkubwa sana wa Al-Qaeda.
Wa Al-Qaeda.
Yes, na amekuwa akihudumu katika nafasi hiyo ya juu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana jina kubwa sana katika upande huu wa hivi vikosi vya kigaidi. Sio kama naeleweka vizuri eh?
Yeah.
Sasa kwa sasa umeona taarifa ambayo umeisema hapo kwamba Taliban ambao ndio wanaongoza Afghanistan tokea Agosti 15 mwaka jana mpaka sasa, bado kama siku 10 tu atimize mwaka madarakani, wametoa taarifa kwamba hawaamini taarifa ya Marekani, na wamesema hivyo kwa sababu wakati Marekani wanakubali kutoa majeshi yao pale Afghanistan na kuruhusu Taliban wachukue, moja ya makubaliano ambayo waliingia ni waliwataka Taliban wahakikishe kwamba hawageuzi Afghanistan kwa maficho ya magaidi wengine. Sio kama nimeeleweka hapo. Kwa hiyo kwa huyu bwana kufariki Kabul, maana yake kwamba Taliban walikuwa wanafahamu kwamba huyu bwana yuko pale na walikuwa wanamlinda. Kwa hiyo ndio maana umeona Taliban sasa hivi wanasema kwamba wanataka kufanya uchunguzi ili waweze kujiridhisha kama je, ni kweli alikuwepo kweli na kweli amelipuliwa kweli kama inavyodaiwa.
Wanahisi sio yeye.
Inawezekana ikawa sio. Lakini huyu sio kiongozi wa kwanza kuuliwa. Kuna viongozi wengi ambao wameshauliwa tokea alivyouliwa Osama bin Laden. Yes, kuna viongozi kama watatu wa juu kabisa wa Al-Qaeda ambao wameshashambuliwa na wamefariki. Kwa nini Ayman al-Zawahiri? Huyu ni mtu muhimu, nimekwambia. Ana asili ya huku Afrika, anatokea Egypt huyu, na ni daktari, anatokea kwenye familia ambayo ni ya kitajiri sana.
No.
Lakini pia kuna tetesi, sio tetesi by the way, kwa sababu hii ni kitu ambayo waliweka mpaka wanasema nini, ransom milioni 25 dola za Kimarekani milioni 25 kwa yeyote atakayetoa taarifa za huyu bwana Al-Zawahiri alipo.
Za kufanyaje? Alipo.
Kiwango cha pesa ambacho pia aliwekewa Osama bin Laden, na aliwekewa hivyo kwa sababu anadai huyu bwana alihusika katika shambulizi la Bali ambalo lilitokea kule Indonesia, lakini pia shambulizi la ubalozi wa Kenya pamoja na wa Tanzania mwaka 1998. Wanadai huyu mzee ndo alikuwa engineer mwenyewe, ndo aliengineer ule mpango. Kwa hiyo kuondoka kwake ni faida kwa Marekani, japokuwa nimeona tayari wametoa angalizo kwa raia wa Marekani ambao wako nje, hususan Asia, kuwa waangalifu kwa sababu Al-Qaeda wanaweza wakashambulia.
Maeneo wakafanya lolote kama kulipa kisasi.
Yes. Yes.
Jioni ya leo.